Eh.
Nafasi na hii imeweza.
Umaskini wakati wa hedhi umekuwa ukiongezeka zaidi nchini na kuathiri wasichana wanaotoka haswa katika maeneo ya makazi duni. Katika makala ya Mwanamke Mwake Mwake na Ann Odida, Njoki Kariuki amejitolea kuleta mabadiliko katika eneo la Kibra jijini Nairobi kwa kuwapa visodo wasichana zaidi ya 6,000 tangu mradi wake wa kwanza mwaka 2015.
Ni ishara dhahiri ya furaha kwenye nyuso zao baada ya kupokea visodo kutoka kwa ufadhili kwa kushirikiana na Green Card Mtaani na Njoki Kariuki, mwanamke bomba. Ni katika eneo la Kibera, mtaa wa makazi ya mabanda mkubwa nchini. Hapa tunakutana na Njoki Kariuki.
I'm the founder of Njoki Kariuki Foundation. My foundation is based in Kibera, and the main focus of the foundation is basically to provide sanitary pads to the girls in Silanga, which is in Kibera.
So when did you start this organization?
I started the organization in 2015 in partnership with Green Card Mtaani.
Lakini ni nini haswa kilichomtia hamasa mama watoto watatu kujitolea kwa msaidizi huku Kibera?
It was interesting because it was just basically kind of like accident. Somebody asked me to donate, and then what happened is that I realized there was a big need, and through that need is when I got in more involved in donating sanitary pads in the slum.
Kufikia hivi leo, kujitolea kwake kumeenea kwa idadi ya makadirio ya msaada kwa mabinti 6,000 tangu mradi wake wa kwanza mwaka 2015. Hata hivyo, safari hii haijakosa changamoto. Kwa kisa cha Njoki Kariuki ambaye pamoja na timu yake wamekumbana na vizingiti kadhaa katika juhudi zao kuleta mabadiliko Kibera.
Not only are we doing sanitary pads, we've also gone into even a feeding program. During the pandemic, we distributed also sanitizers and masks. So we've gone out of what we had started.
Kwa sababu ya kiwango cha juu cha umaskini nchini, wasichana wamekuwa na wakati mgumu kupata visodo wakati wa hedhi, huku Njoki akiokoa hali ya wasichana hawa katika eneo la Silanga, Kibera. Pambano lake ni kutimiza lengo lake la ujumuishaji wa kijamii katika eneo la Kibera, kutokomeza umaskini wa visodo na kuwapa fursa sawa wasichana na wavulana.
For me, basically, is to keep the girl child in school. If the child gets sanitary pads, it means she doesn't miss a day in school.
Ametusaidia na pads pia imetusaidia na wenzetu.
Kutokana na kesi za unyanyapaa zinazotokana wakati wa hedhi, Njoki Kariuki amejitolea kuhakikisha msichana yuko shuleni. Nikiripotia runinga ya KU, mimi ni Ann Odida.
Shukran sana Ann Odida kwa taarifa hiyo. Mpenzi mtazamaji, turejelee taarifa ya hapo awali ambapo